Usije ukawa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Tunapozungumza habari ya shaba iliayo na upatu uvumao, tunazungumza kitu mithili ya zile sahani za bati ambazo tunapiga kwenye drums. Ikigongwa inalia, ikiachwa inanyamaza. Alafu pia tunazungumza kwa habari ya kitu kama kengele za kanisa. Ikigongwa inalia, ikiachwa inanyamaza. Haina nguvu mpaka ipigwe, na ikiacha kupigwa haiendelei kulia. Lakini wakati inalia inakuwa na nguvu sana. Sasa mambo yote unayoyafanya kama hauyafanyi kwa upendo, unakuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Angalia kinachoandikwa katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ule waraka wa kwanza sura ya 13 aya ya kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya kwanza. Biblia inasema hivi: nijaposema kwa lugha za malaika na nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Yaani unafika mahali unaweza kuzungumza lugha za wanadamu, unaweza kunena kwa lugha za malaika. Hivi vyote kuvifikia kama hakuna upendo si kitu. Paulo anaenda mbali zaidi, anasema hata kama nitatoa unabii, hata kama nitajua siri zote na maarifa yote, ninazo digrii za kutosha, lakini kama ndani kumekosekana upendo, mimi si kitu. Kwa hiyo jifunge upendo wa kimungu ndani yako. Usiishi pasipo upendo. Usiwe mtu uliyejaa chuki. Usiwe mtu uliyejaa hali ya kuwakasirikia na kuwachukia wengine. Hata kama una vyeo vya namna gani, wewe si kitu. Hata kama utahubiri, utafanya huduma kwa lugha za malaika, wewe si kitu. Unachopaswa kujifunga ndani yako ni upendo. Upendo ni roho ya Mungu mwenyewe. Upendo ni nia njema ulionayo kuyafanya hayo unayoyafanya, ili maisha ya wengine yapate kuponywa na kuokolewa, watu wapate kubarikiwa. Upendo haufungi wivu, haufungi usuda, haufungi hasira ndani. Jifunge huo upendo. Hiyo ndiyo neema. Kubeba vipawa na karama nyingi pasipo upendo ni kama shaba iliayo na upatu uvumao. Tuombe. Bwana, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya ndugu huyu. Neema ya kwako na fadhili zako ziwe pamoja naye. Umkirimie roho ya upendo ndani yake. Na hii ndiyo roho yako asa, na hivi ndivyo wewe ulivyo. Wewe wapenda bila kuangalia vigezo, waangalia sana uzima wa kwetu, e Bwana, nao umekuwa tayari kujitoa kwa ajili yetu katika hali zote. Muumbie na yeye moyo kama wa kwako, moyo wa kupenda. Utuumbie moyo wa namna hiyo, e Bwana, tuishi kwa upendo juu ya zile karama tulizo nazo, vipawa tulivyo navyo, uwezo, utajiri uliotupa, tuweke upendo. Kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen.